Hii ni Mwesi TV mtazamaji, tutaendelea kukujuza mambo kadha wa kadha ambayo yapo katika mkoa wa Singida. Kikubwa zaidi, endelea kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Bonyeza kitufe chekundu hapo chini.
Tupo katika eneo la Isuna lililopo katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi mkoani Singida. Eneo hili ni mahususi kwa ajili ya kilimo cha alizeti, ambapo mkoa wa Singida unajitahidi kuhakikisha kwamba unaondoa upungufu ya alizeti ambayo imekuwa ni changamoto hapa nchini. Hii ni ekari zaidi ya 4,000. Lengo ni kwa ajili ya kuwapa wawekezaji mbalimbali mahususi kwa ajili ya kuja kulima. Leo hii mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge ametembelea katika eneo, lengo zaidi ni kukagua na tayari kukaribisha wawekezaji kwa ajili ya kulima. Hii ni Mwesi TV.
Suna A wametupa ekari 2500, lakini Suna B wametupa ekari 2000 kama sikosei. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kwamba tumeanza kufanya maandalizi, lakini vile vile utasomewa taarifa na afisa kilimo ni nini ambacho tunakifanya. Lakini hili ni moja tu ya shamba ambalo tunalianzisha leo hii.
Akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Singida, afisa kilimo halmashauri ya wilaya ya Ikungi Bwana Msemo, yeye ametaja idadi ya hekari zinazopatikana katika eneo hilo.
Yako mashamba ya wananchi kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu alizeti vyote, lakini viko vijiji vya mkakati sehemu ambapo unaweza ukavikuta ukakuta na wananchi nao tumeshawahamasisha. Lakini
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mradi huu wa shamba la alizeti la pamoja lina jumla ya ekari 4,500 ambazo ziko katika eneo moja na zinawanufaika ambao watahusika humu ndani. Mpaka sasa wako wakulima 105 ambao kila mkulima ana maeneo tofauti tofauti, idadi tofauti tofauti, wengine eka 10, wengine eka 200, wengine eka 300. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kulipanga shamba hili tumelipanga katika ukubwa wa ekari 100 100, kila block itakuwa na ekari 100 100. Kwa hiyo kwa wakulima kama wana ekari 10 10 tutawapa watu 10 ekari ya bloku moja ambayo ni ekari 100 100. Lakini kwa ambaye wako wawili wana 50 50 tutawapa bloku yao, lakini kuna wengine wana ekari 100 tutawapatia bloku moja moja kila moja, au kama ana 200 tutampa bloku mbili. Mheshimiwa, faida za mradi huu ni kuongeza uzalishaji wa zao la alizeti, hivyo kupunguza upungufu wa mafuta nchini.
Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Ikungi Bwana Jerry Mlo, yeye akazungumza mikakati mbalimbali ambayo imefanywa na wilaya hiyo.
Lakini faida ya pili, matumizi bora ya pembejeo na zana bora za kilimo. Lakini faida nyingine ni kutoa ajira kwa vijana wetu hasa wa kata ya Isuna, lakini na Watanzania kwa ujumla.
Watu wote ambao tuliwapa maeneo kwenye hizi ekari 4500, msimu wa kilimo ndio huu unazinduliwa leo, na kuanzia Januari ni zoezi la upandaji, na kuanzia sasa hivi mwezi huu wa 10 mpaka Januari ni muda mfupi sana, na ukiangalia kazi iliyoko hapa ni kubwa. Tunajua changamoto ni moja tu ya kusafisha shamba kulingana na aina ya shamba lilivyokuwa, lina changamoto kidogo kulingana na vitu vilivyoko ndani. Sisi serikali tunafanya kila tunaloweza. Cha kwanza ni kutafuta mitambo ile ya kusafisha shamba kwa gharama nafuu. Lakini jambo lingine la pili ni kuangalia uwezekano, kwa sababu tuna huyu mzalishaji wetu, yeye ana mitambo na ana vifaa vya kusafisha mashamba kwa sababu ana experience.
Akizungumza mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Binilith Mahenge, mbali na kuwapongeza viongozi wa halmashauri pamoja na mkuu wa wilaya, amesema sasa kazi iliyobaki ni kuhakikisha shamba hilo linasafishwa.
Tamuomba yeye aje awe wa kwanza, walau kupitia yeye tuone tunafunguaje maeneo.
Sasa kazi ambayo naiona ni kubwa na ndio muhimu kuliko zote ni ya maandalizi ya mashamba, kwa sababu ukiangalia hali ilivyo inahitaji maandalizi. Kwa nataka ni waombe yale mnayoweza kuyatimiza ninyi wenyewe kwa juhudi hizo ambazo mmeanza kunegotiate, huyo mwananchi anayetoka Dodoma ambaye yuko tayari kwa 250,000, na mwingine umeniambia tukikaa na huyu babayo Basastain tukae nao hao tuone ni namna gani wanaweza kasaidia Clearance ya eneo. Naona ndio changamoto kubwa sana, kwa sababu unapoongelea eka moja sasa 250, maana yake eka 100 ni milioni ngapi? Ya milioni 25.
25.
Sasa hizo inahitaji support.
25.
Kwa hiyo support ya kwanza ninyi mfanye, muendelee na hizo negotiation ambazo mnazifanya. Support ya pili tutaifanya sisi mkoa kuingilia kati na tuweze kuongea kwa pamoja, tuwalobi hao ambao wenye vifaa pale ambapo nyinyi mtakuwa mmeshindwa, na sisi tutafanya hicho kitu. Lakini support ya pili ambayo lazima tuifanye, na hii tuifanye Ijumaa, Bwana yuko hapa, tukutane na NMB, tukutane hapo Ikungi asubuhi, wakati naelekea Itigi kwenye lile shamba, tutapita tufanye kikao hapa na bwana NMB, Mheshimiwa DC nitaomba uwepo, mkurugenzi uwepo, mwe mmeandaa sasa kuona NMB watafanya nini. Lakini ningeomba ninyi mfanye kikao na huyu Biosustain, muite muone yeye yuko tayari namna gani, baada ya eka zake 300 atatusupport namna gani, ili tuweze kuainisha kama yeye anahitaji msaada wa benki au vipi. Tunapokuwa tunaongea na NMB Ijumaa, tuwe tayari tuna input, tunahitaji kiasi gani kwa watu wa aina gani.